Karibuni tena kwa mara nyingine. Eneo tuliopo, lakini niko ndani sasa, sio nje kama tulivyoonekana awali. Eneo niliopo ni eneo la nyumba kitalu, tunaita greenhouse farming, indoor farming. Tuko na greenhouse kama 12 katika shamba letu la Waziri Mkuu mstaafu. Tuko na greenhouse 12 zenye ukubwa tofauti tofauti. Hii greenhouse ambayo mliopo ndani ni ndogo, ni mojawapo kati ya greenhouse ndogo ambayo ina ukubwa wa 8 kwa 15, lakini ina uwezo wa kuingiza miche 266. Lakini greenhouse kubwa sita nyingine zina ukubwa wa 8 kwa 30 na ina uwezo wa kuingiza miche 566 pia. Hapa tuko na kilimo cha ndani na tunalima mazao ya mboga mboga, hasa matango, nyanya, pilipili hoho za kawaida, pilipili hoho za rangi, sweet melon, kwa Kiswahili inaitwa matikiti matamu. Lakini sambamba na hapo tunalima broccoli, cauliflower, yote tunalima ndani ya greenhouse farming na mboga mboga hasa hasa zile lettuce. Mbele yetu hapa mifumo ya umwagiliaji ambayo tunaitumia humu ndani, tunatumia mifumo ya umwagiliaji kwa njia ya matone, drip irrigation system, ambayo maji yanaanguka drop by drop kwenye kila tundu la mmea. Na hapa kama nilivyosema awali, tunaingiza idadi ya miche ambayo inaingia ndani ya humu ni miche 266. Wengi wanaweza kujiuliza haya niliyopo haya ni mazao aina gani? Wanaweza kusema ni maboga. Kumbe sio maboga, haya ni matango ya kisasa hybrid variety ambayo yanaitwa Midas F1 kutoka kampuni ya Liji Kizuani. Tango letu hili linaitwa Midas F1 kutoka kampuni ya Liji Kizuani. Ni tango la kisasa kabisa ambalo toka kupanda kwake mpaka kuvuna linachukua siku 45. Kwa nini tumelima tango ndani? Kwa sababu kubwa ya kwanza ni kuzuia wadudu ambao wanaweza kusababisha magonjwa mbalimbali katika mmea. Sababu nyingine ni uzalishaji unakuwa upo katika uko sawia, kwa maana ya kwamba condition zote za uzalishaji zinakuwa ziko sawa. Lakini pia eneo ni dogo, lakini mavuno yanakuwa ni mengi kwa sababu tango yetu inazaa. Hiyo tango hapa ilipo tumeshavuna karibuni mara 5 na bado unaona kama inavyoonekana bado inaendelea kutoa matunda na matunda yanaonekana, maua bado yanaendelea. Hapa tulipo tunatarajia tuishushe ili tuendelee tena kwenda kupanda. Sasa tango hii waga toka kupanda, mara nyingi hii tango huwa hatuanzii kwenye kitalu kama mazao mengine kama nyanya na mazao mengine. Hii tunapanda moja kwa moja, tunaitwa direct seeding. Tunapanda moja kwa moja kwenye shamba moja kwa moja kama linavyoonekana. Hapa tupo tuna tuta letu. Kitu cha kwanza ambacho kiwe kabla ya kupanda ni kuandaaji wa matuta. Tunaandaa matuta urefu wa mita 1 kati ya tuta na tuta, lakini upana kati ya tuta na tuta ni mita 1, wakati urefu wa tuta unalingana na wewe greenhouse yako ina ukubwa wa kiasi gani. Kwa process ya awali kabisa ni uandaaji wa matuta. Ukishaandaa matuta, tunatafuta samadi ambayo tunachanganya tena vizuri, kwa sababu ili kuupa udongo rutuba, kwa sababu ulikuwa kuna changamoto ya udongo wetu kidogo ulikuwa hauna rutuba. Kwa sana sana tukaupa udongo rutuba. Lakini pia kuna vitu vya kuzingatia kabla ya kuingia kwenye shamba. Cha kwanza ni kuangalia afya ya udongo, kwa maana ya kwamba kujua tindikali iliyopo. Na afya ya udongo tunazungumzia sana sana ni pH of the soil, kwa maana ya kuangalia kuna mazao ambayo yanaweza yakafanya vizuri kwenye basicity, lakini kuna mengine yanaweza kufanya vizuri kwenye acidic condition. Kwa hiyo sasa lazima kujua afya ya udongo ina pH kiasi gani. Lakini pia faida, kitu kingine kujua udongo wako kama umekosa viinilishe vya mmea, itakusaidia namna, ukishapima udongo wako utakusaidia namna gani ili uweze kuboresha ardhi yako, kwa maana ya kwamba utaongeza samadi au hautaongeza samadi. Lakini pia kujua je, kimbolea kiasi gani ambacho kinahitajika kuweka katika udongo wako. Unaweza kama unaweka mbolea za viwandani kila siku, labda una apply tuseme NPK ambayo ina nitrogen kwa kiwango kikubwa. Unaweza kuhisi kwamba labda nitrogen imeisha, kumbe nitrogen ipo, ardhi yako pia inajitosheleza, haihitaji nitrogen. Kwa hiyo unaweza kama unaweka mbolea lakini unaingia kwenye gharama kubwa. Sasa tukirudi kwenye zao letu ambalo limelimwa humu ndani, kama nilivyosema awali, hili ni zao aina ya tango ambayo inaitwa Midas kutoka kampuni ya Liji Kizuani. Tango hili inachukua siku 45 toka kupanda mpaka kuvuna, lakini maisha yake rufani, kwa maana shelf life yake toka tukianza kuvuna inachukua miezi miwili, unavuna tu mpaka miezi miwili mfululizo. Tango hili greenhouse hii inaingiza miche 266.
Na tango hili tumepanda kwa drip irrigation. Tuta moja ina line mbili, kwa maana tuna drip ndani ya tuta moja kuna line mbili za drip, kuna mstari mmoja na kuna mstari miwili ndani ya tuta moja. Na tumepanda kwa nafasi. Drip yetu ambayo tumeitumia umwagiliaji wa matone ni drip ya sentimita 30 kutoka tundu moja na tundu linalofuata. Kwa hivyo sasa kutoka shina moja mpaka shina linalofuata ni sentimita 60. Tumepanda kwa nafasi ya sentimita 60. Nia na mazumuni hivyo ni kwamba itakuwa ni rahisi kufanya managerial activities kama vile uwekaji mbolea, palizi na upigaji wa dawa, lakini pia kupunguza competition kati ya mmea na mmea kama tukipanda karibu, kwa sababu mmea na mmea ukipanda karibu kidogo kutakuwa kuna competition kati ya root spacing, air circulation na nutrient present within the soil. Kwa hiyo ndio maana tumepanda sehemu hizo, tumepanda kwa kufuata hizo space. Huduma zinazofuata zinafuata kama kawaida. Tunaweka mbolea ya kupandia ambayo tunaweka ni gramu 5 toka tu mmea ulivyotoka. Ukiota tu kama siku mbili siku tatu tunaweka mbolea ya kupandia ambayo mara nyingi unaweza kawa ni Yaramila Otesha ambayo au DAP, ambayo mara nyingi tunataka nini sana sana kutumia hizo mbolea ni tunataka tupate phosphorus, kwa sababu mmea unataka uanze kujitengenezea mizizi. Baada ya wiki mbili tunaweka mbolea ya kukuzia ambayo ni Yaramila Wina au NPK. Mmea pale utakuwa umeshatengeneza matawi ya kutosha, kwa hiyo tunahitaji sana sana nitrogen kwa kujitosheleza. Baada ya hapo tunahitaji sasa mbolea yetu, mmea wetu unakuwa una assurance ya kuanza kutoa maua na matunda. Kwa hiyo tunachotaka tukifanye sasa, tutaweka mbolea aina ya NPK, tutachanganya na kani ili iweze kuboresha mmea kutoa matunda, maua yenye nguvu, lakini pia pamoja na matunda. Tango halina changamoto sana kama nje, kwa sababu nje kidogo kutakuwa ukilima nje tango kwanza itahitaji uwe na miundombinu, kwa maana uwe na staking kama za miti mikubwa kama hivi, alafu pia uwe na kamba kama hivi, kwa gharama zake zitakuwa kubwa kidogo. Lakini pia mazingira ya nje yanaweza kawa sio mazuri sana, kwa sababu nje tango inashambuliwaga sana sana na podali, ubulibuli unga. Hivyo basi, kwa hiyo kama tukilima nje tutaweza kutakutana na hiyo changamoto kwa kiwango kikubwa, lakini ndani tumeona ina perform tu vizuri, japokuwa changamoto hazikosekani, lakini ina perform vizuri ukilinganisha sana sana na nje. Kwa hiyo kama tulivyopanda hapa kwa sababu yenyewe tango ni zao ambalo linakuwa kwa kwenda juu, linarefuka. Kwa hiyo juu kuna hizi nguzo ambazo zitasaidia hii tango yetu irefuka kuelekea huko juu. Changamoto za magonjwa ni kama nilivyosema, ni kuna ugonjwa wa Phytophthora blight. Ni ugonjwa sana sana ni ya fangasi hayo. Lakini kuna changamoto ya damping off, mche ukiwa bado mdogo tunaita kata kiuno. Mche ukiwa bado mdogo basi unaweza ukashambuliwa na huo ugonjwa. Kwa hiyo tunapiga dawa za fangasi za kuzuia na kunani. Lakini pia kwa tango moja sasa tuje kwenye mavuno sasa. Kwa mche huu mmoja, kwa hii mbegu nzuri, kwa sababu hii mbegu inafanya vizuri sana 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 na sokoni inapendwa vizuri. Kwanza matango yake ni laini, alafu sio machungu, yako tenda. Kwa hiyo tena yana uwezo wa kukaa sokoni kwa muda mrefu. Kwa hiyo mbegu hii kama ikitunzwa vizuri inaweza kukupa kwa mche mmoja matunda hadi 30. Sasa imagine kama tuna matunda 30 kwa mche mmoja, tukitupa matunda 30 ndani ya mwezi miwili, tukifanya 30 mara 266, maana yake unapata something hapo kiplus na bei ya kilo moja tango sisi tunauza shilingi 1000, unapata hela ndefu sana ndani ya kipindi hicho cha muda mfupi. Kwa hiyo kilimo kinalipa sana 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 sana, cha ndani lakini hata cha nje, imradi tu ukifuata kanuni bora kutoka kwa wataalamu inaweza ikafanya vizuri vizuri zaidi. Neno langu kwa vijana, kwa kina mama na wazee ambao wanatarajia kwenda kustaafu na wanatarajia kuwekeza kwenye kilimo, kitu cha kwanza kabla ya kwenda shamba tutakiwa uwekeze sana sana kwenye elimu, maarifa. Maarifa kwa maana lazima ukutane na afisa ugani katika eneo lako husika, akushauri nini cha kufanya kabla ya kuingia kuweka hela. Kwa maana ya kwamba utamwona bwana shamba katika eneo husika, atakushauri nini cha kufanya, atafika shambani kwako, atalikagua shamba, lakini pia ataangalia na afya ya udongo ili iweze na zao ambalo unatarajia kulima, na atakushauri na soko. Wateja wetu wakubwa wa bidhaa zetu hizi za mboga mboga, hasa matango haya ambayo tuliopo, ni wateja wa jumla na rejareja. Kuna wakina mama wanaokuja kuchukua hizi bidhaa kama nilivyosema awali, lakini pia kuna wale wateja ambao wanakuja kutembea, basi mwisho wa siku au pia wanakuwa ni wateja wetu wa hizi bidhaa. Lakini sambamba na hapo ni wanafunzi pia ambao wanakuja kujifunza, lakini pia wanakuwa ni wateja wa bidhaa zetu husika katika sehemu hili husika. Kwa hiyo hili ndo tango, na hii tango toka tuanze kuvuna mpaka sasa tumevuna mara 5, na bado yanaonekana matango bado yapo.
Kwa hiyo kinachotakiwa kifuate sasa ni kushusha hizi tango ili ziweze kupata nafasi ya kuendelea, ili hata managerial activities ziendelee kama kawaida.